Tengeneza mazingira yenu mbele ya Mwenyezi Mungu yawe vipi? Kama wewe mzazi huendi, kwa nini unaruhusu mke wako anaenda? Wewe baba huendi, uko ndani umelala, umechoka, umetoka kazini, mke wako umuonee hata wivu basi. Mkeo anatoka usiku, binti yako anatoka usiku, huoni manake kwamba ni tatizo wewe? Unaona ni sawa tu, wameenda si watarudi, kurudi watarudi. Na Mwenyezi Mungu utamwambia nini? Utamwambia walienda wakarudi? Lazima tufikirie kabla makubwa hayajatufika. Sherehe kufanywa si kwamba ni vibaya, tufanye sherehe zetu vizuri kwa misingi inayotakiwa, kwa mipaka ya kidini. Huu mji wetu wa Lamu ni mji wa dini, ni mji wa Kiislamu. Haya yote yamekuja juu tu, lakini huu ni mji wa Kiislamu. Na zile sherehe tukifanya, tufanye kwa misingi ya Kiislamu, tuchunge akhlaki, tuzichunge haya. Zamani tunaambiwa, manake sisi tulikuwa hatuko, tunaambiwa na wazee waliokuwepo, ule binti tu mwanamke kumwona anapita mtaani ni vibaya, ni vigumu, haiwezekani kutoka nje ukamwona binti anapita. Lakini sasa hivi mzazi hata hana habari, mtoto wake anatoka nje usiku, anaenda anazurura anakotaka, saa 6 ndio ubisha mlango anarudi nyumbani. Na akija hata umuulize, mwambie chakula kiko pale, kula uende ukalala, atakula ataenda kulala. Imepita hiyo. Siku ya Kiyama atamwambia Mwenyezi Mungu, mzazi wangu hakunikataza. Utakuwa ni manake unaingia katika makosa kwa kosa ambalo kwamba hujalitarajia. Wewe unaona ni kawaida tu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kawaida. Haya mambo tunayochukulia kwamba ni mepesi mepesi, haya ndiyo yanaenda kutupeleka katika mambo, katika sehemu mbaya, kwa sababu tumeambiwa mtu hakufuru kwa kufanya madhambi mengi kila wakati kila wakati, bali kinachomfanya atoke katika dini na kukufuru ni nini? Kuyafanya yale madhambi anayofanya ni ya kawaida, ni madogo, kumbe ndo anaangamia, hajui. Wewe unasema kutoka siku moja tu ni nini? Haya, siku moja ile ile ametoka, ameenda amefanya mambo yake huko, Mwenyezi Mungu amemchukua kule. Wewe siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu utamjibu kitu gani? Utamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nilitarajia atarudi. Hakuna kumwambia Mwenyezi Mungu nilitarajia atarudi, ndo hakurudi. Yote tunatakiwa tuwe makini. Haya tuitengeneze. Mabarobaro siku hizi mabarobaro wote wamekuwa bodaboda, hawataki kuingia misikitini. Wote wamekuwa bodaboda sasa hivi. Kijana akimaliza skuli hakufaulu, pikipiki, sio madrasa, pikipiki. Anaendesha pikipiki, inaadhiniwa, mapikipiki hupita hapa nje, watu uswali, mapikipiki ni mahoni, hupitishwa tu hapa nje. Yote ni kwa nini? Dini imekosekana, akhlaki imekosekana, tumetoka katika makusudio. Mzazi anamshindwa mtoto wake wa miaka 14, 15, anamwacha anazurura, matokeo yake amekuwa bodaboda, hajui msikitini nini, yeye ameshikilia tu abiria abiria. Umepata ajali, umekufa, utaenda kumwambia Mwenyezi Mungu kitu gani? Sio kwamba watu wasifanye kazi, fanyeni kazi, lakini msisahau kwamba kuna kazi na kuna kazi ambayo kwamba tumeletwa duniani hakikatan, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hizi zote takataka zote za ulimwengu ni mambo tu yamekuja tu na tutayaacha. Kama ule mshairi alivyosema, nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Mtu nafsi inalilia ulimwengu bila ya kwamba haijui kwamba usalama wa ile nafsi ni kuacha kila kilichoko katika ulimwengu. Hajui. Yeye ameng'ang'ania, kiamka asubuhi dunia, mchana ni dunia, jioni ni dunia, hakuna msikitini, hakuna swala, hakuna chochote. Na tukisema uswali, si uingie tu msikitini upige pige papa utoke uende zako. Keti uisome swala, inatakiwa isomwe na iswaliwe namna gani? Unatakiwa ufanye vitu gani ambavyo kwamba ile swala manake ukiswali iwe imekamilika, unatakiwa kufanya nini? Uzungumze maneno gani swala yako isimame sawa sawa? Kitu gani ukipunguza swala iko sawa? Kitu gani ukikiongeza swala inakuwa imeharibika? Hayo yote hatuyataki kwa sababu tumekimbia, tuko kazini. Lazima tuzinduke sisi wenyewe kabla ya watu kutoka nje wakaanza kutushambulia. Lazima tujue sisi wenyewe tunatakiwa tufanye kitu gani. Kisha utasema watu fulani wasema watu wa Lamu vibaya. Yote ni kwamba tunasema vibaya kwa sababu sisi wenyewe tumejiweka kivibaya vibaya. Huwezi kukaa vizuri mtu akakusema vibaya. Vile utakavyojiweka ndivyo mtu atakavyokusema. Wewe sasa hivi umevaa kanzu yako unapita, mtu atakwambia unaenda kanisani. Si atakwambia unaenda msikitini? Kwa sababu anaenda kanisani havai kanzu. Umevaa suti, umevaa na Mazuri. Ili twende vizuri kwa Mwenyezi Mungu, lazima tufanye mazuri aliyotuambia tufanye na tuache yale mabaya aliyotuambia tuyaache. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu